Wakati watu wakilalamika kwamba eti mwezi Januari huwa ni mgumu, lakini hii kwa upande wa Kajala haipo hivyo kabisa. Tunakumbuka siku kadhaa ambazo zimeweza kupita tulikujuza kuhusiana na Kajala kuweza kumnunulia gari ya gharama mwanae, binti yake mpendwa, anamaanisha Paula Kajala, ambayo ni aina ya Crown Athlete, gari ambayo kwa sasa ina bang na ina trend sana, hasa kwa vijana wa kisasa mjini, yaani ukiwa nayo lazima uvimbe. Sasa tunakumbuka wakati tunakuhabarisha kuhusiana na suala hilo hapo, gari ambayo Kajala alimnunulia Paula ilikuwa ni ya rangi nyeupe, lakini sasa inaonekana rangi hiyo haijampendeza sana huyu binti wa Kajala, namaanisha Paula, kwa kuwa tunafahamu ya kwamba binti huyu amekuwa akipendelea sana mambo ya pinki pinki, yani rangi fulani hivi za pinki. Hata ukicheki dukani kwake, mavazi ambayo amekuwa akipendelea kuvaa, viatu, lakini pia hata hivi baadhi ya vidani na vitu vingine vingi ambavyo ameonekana navyo huyu wa kuitwa Paula vimeonekana vikiwa na rangi ya pinki, hata mashuka, midoli na vitu vingine vingi sana, mpaka makava ya simu. Paula anaonekana sana kupendelea rangi ya pinki. Sasa leo hii kupitia ukurasa wa Instagram wake huyu jamaa ambaye anafahamika kwa jina la Dick Sound imeonekana kupost gari hiyo ya Paula akiwa anaifanyia marekebisho, yani ukarabati wa rangi ikiwepo nje pamoja na ndani, na rangi ambayo ameweza kuipiga kwenye gari hiyo hapo ni rangi ya pinki, rangi ambayo Paula anaipendelea kinoma noma. Tunafahamu ya kwamba huyu jamaa ambaye anafahamika kwa jina la Dick Sound ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakizipimp ama kuzifanyia modification na uboreshaji fulani hivi gari za aina mbalimbali za mastaa na watu ambao wa kawaida pia. Hata tunafahamu ya kwamba aliweza kumkabidhi huyu jamaa wa kuitwa Mandonga gari kali kabisa mara baada ya kupata ushindi wake mkali, mara baada ya kumdunda huyu jamaa anaitwa Wanyoni. Kwa hiyo huyu jamaa anaaminika sana kwa kazi yake, na hicho inaonekana ni kitu ambacho kimemfanya hata Paula aweze kufikisha gari yake kwake ili iweze kubadilishwa muonekano. Na ukicheki vizuri hiyo gari mpaka ndani, zile siti, zile cover seats zimeweza kuwekwa jina la Paula, zikiwa zimenakishiwa na rangi ya pinki pia. Bwana, hiyo ndio Crown Athlete yake Paula. Inaonekana ile rangi nyeupe haikumvuta, haikumnoga vizuri, akaona ngoja mimi ni twist, ni pimp kidogo bwana. Dick Sound fanya mauchawi, na kweli amefanya vitu, gari imekuwa pinki na inang'ara kinoma noma. Unaweza ukaicheki hapo na ukatoa maoni yako, unaonaje? Rangi hiyo imependeza zaidi kuliko ile ambayo ililetwa nayo, na maanisha rangi nyeupe ama rangi hiyo ya pinki kwa mtoto wa kike ndio inanoga zaidi, lakini sio mbaya, kitu kimewaka bwana. Hiyo ndio Crown Athlete yake Paula kutoka kwa mama yake Kajala. Unasemaje hilo bwana? Na wewe mwezi Januari mwanao umemnunulia nini? Mpenzi wako umemnunulia nini? Unayempenda umemnunulia kitu gani bwana? Hiyo ndio Januari ya mwaka 2023. Kumeanza kukucha bado peupe. Kama hauja subscribe basi unapitwa na vitu vingi sana. Kuna mastori kede kede ambayo yapo hapa kwenye hii channel yetu ya Msasa Online. Cha msingi na cha muhimu ni kusubscribe, lakini pia kubofya alama ya kengele hapo pembeni, ambayo sasa yenyewe kazi yake itakuwa inakujuza kwamba tayari kuna kitu tumekuwekea na updates yoyote ambayo tutaipata kuhusiana na tukio lolote lile ambalo unalifahamu wewe la kuhabarisha, basi utalikuta hapo na utapata alama ama ujumbe kwamba tayari kuna kitu tumekuwekea. Usisahau ya kwamba tupo kwenye mitandao mingine pia ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter, ambako kote sasa huko tunatumia jina la Msasa Online. TikTok pia hatujaweza kukuacha, huko nako tupo, tu follow pale, utapata vile vitu vizuri ambavyo vinastahili. Tutakuelimisha, tutakuburudisha na kukujuza ni kipi ambacho kinaendelea. Lakini usiondoke bwana, comment hapo chini, umeionaje rangi ya gari ya Paula baada ya kubadilishwa? Imependeza au imezingua? Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, chao. Chao.